Changamoto yenye mimi nimepitia tu ni kwenda na mwanaume na akakataa kutumia kinga na akanitumia kwa nguvu. Lakini kama mume wako anakusaidia na chakula, anakulipia watoto school fees, hiyo ingine wachana nayo. Kwetu nyumbani walikataa kunipea usaidizi juu nikioa na huyu bwana nilitoka kwa shule. Mlikuwa mumeelewana mtatumia kinga, hatatumia kinga. Mwingine utaenda hata atakuacha hiyo kinga ndani ya mwili. Okay, ile kitu yenye ilifanya niende kwa street ni hakuniacha kwa boma na ilibidi nitaenda kwa rent. Na pia nitasomesha hawa watoto wangu juu ni wasichana. Nikitoka jioni huwa nadanganya watoto wangu mi naenda kulipisha ma lodgings. Asubuhi lazima nifue zile masheets za lodgings ili niweze kurudi nyumbani. Mambo ni mingi usiku. So ni hata heri mtu aandikwe kazi kwa hoteli ama kazi yeyote. Lakini hiyo si kazi mzuri. Anaweza ambiwa but ameshasikia wamama wakinisengenya. Na hiyo kitu ikamuhurt. Na akakuja akaniuliza. Mimi nikamwambia hao wamama walikuwa tu wananisemea kwa mabaya, lakini mimi naenda kulipisha ma lodgings na nafua mashuka. Mama mwenye hajakosana na mume wake na anasaidiwa na mume wake asitoke kwa ndoa yake. Pia jue mkono moja haiwezi, lazima atahitaji msaidizi. Ili nisaidie huyu mtoto wangu, ndio maana nimeacha hii kazi. Na hakuna wakati ataona ninaenda usiku tena nje. Kwa majina naitwa Maria Muthoni Wanjiku.
Unatokea wapi hapa Trans Nzoia? Umezaliwa huku?
Hapana, nimezaliwa Nakuru mahali panaitwa Njoro. Lakini huku nilikuja sehemu ya Kitale pahali panaitwa Msemwa nikaoleka, lakini tulikosana na mzee akaniacha.
Wakati mume wako alikuacha, yeye ni mkazi wa huku ama ni wapi?
Kwao ni huku, lakini yeye anaishi Nakuru.
Mbona alikuacha?
Tulikosana tu kuhusu kifamilia.
Maybe utatuambia unafanya kazi gani huku Kitale, unakaa wapi hapo Kitale? Kwa sababu umesema bwanako alikuacha hapo Misemo, bado unakaa hapo Misemo ama kuna pahali unakaa na uko na familia ama unakaa peke yako?
Ninakaa peke yangu na watoto wangu watano. Kikazi mimi ni street woman. Na nilihama upande ya Msemwa, ninakaa hapo kwa Mudavadi Junction, area ya Milimani. Ukielekea hiyo barabara ya kwenda na Manjalala.
Leo umetaka kutupatia stori yako kwa hii kipindi chetu, so tungependa utueleze vile bwanako maybe alikuacha na alikuacha haswa na watoto wangapi?
Mume wangu aliniacha na watoto wanne na ujauzito ya huyu mtoto mdogo. Na hapo ndio maisha ikakuwa ngumu, ndio nikaona niingie kwa hii kazi ya street woman.
Okay, nini ilifanya ukaingia hapo kwa street? Kwa sababu kama alikuacha na watoto, ni changamoto gani ilifanya ukajipata uko kwa street na unafanya hiyo kazi ya street? Nini haswa ilichangia?
Okay, ile kitu yenye ilifanya niende kwa street ni hakuniacha kwa boma na ilibidi nitaenda kwa rent. Na pia nitasomesha hawa watoto wangu juu ni wasichana. Hatoagi yote usaidizi ya kutumia hawa watoto, si chakula si nini. Sasa hiyo changamoto ndio ilibidi nikajikuta nikiingia kwa hiyo kazi.
Sasa hiyo kazi yenye unafanya inakuwezesha ulipe rent na kuwasomesha watoto.
Hii kazi ni 50-50, unafaulu ama unakosa kufaulu. Juu pia si watoto wote nimepeleka shule. Kuna wengine nimelemewa hata school fees. Sasa si kazi mzuri vile. Pia iko na changamoto yake.
Ukisema changamoto unamaanisha nini?
Changamoto, unaweza patana na mwanaume kwa usiku akupeleke kwake. Mlikuwa mumeelewana mtatumia kinga, hatatumia kinga. Mwingine utaenda hata atakuacha hiyo kinga ndani ya mwili. Mwingine hata mtaenda na yeye akupiga kunyang'anya ile pesa. Mwingine hata atakuwekea pesa kwa simu na ana reverse. Mwingine utaenda hata atakupiga, vitu kama hizo.
Na wakati yenye unaenda hao watoto unawaacha tu kwa nyumba peke yao ama kuna mtu anawachunga?
Nikitoka nikienda usiku huwa naachia huyo msichana wangu mkubwa, watoto wengine wadogo. Sina mtu wa kunichungia.
Na hauna maybe wasaidizi wowote, maybe ukoo wa kina mume wako wenye wangejitokeza ama kwenu? Kwenu hujawahi share na mtu yoyote ukamwambia ile changamoto unapitia, maybe ajaribu kukusaidia?
Kwetu nyumbani walikataa kunipea usaidizi juu nikioa na huyu bwana nilitoka kwa shule. Na mimi nilisomeshwa na nyanya yangu na mjomba, but vile nilitoka shule wajomba walinikasirikia. Hakuna sasa usaidizi. Na upande ya kwa kina bwana hakuna mwenye anakujaga kunisaidia sababu ule mume alienda akaoa na wakafanikiwa na watoto wengine.
Na hujaifuatilia maybe umpeleke kwa haki za watoto, ufuatilie asaidie watoto wake?
Sijai, sababu ni mtu anabadilisha manamba za simu. Na akijulikana ako mahali fulani huwa ana shift, anatoroka anaenda mahali pengine.
Anafanya kazi gani?
Huwa anafanya na private survey.
Na tangu wakuache, tuseme kando na usaidizi, hakuna madada, hauna dada, ndugu, hauna watu kama hao?
Mimi nilizaliwa mimi na my brother lakini alikufa 2020. Nimebaki mimi peke yangu.
Na huo mtoto wako, msichana wako, umesema huyo mkubwa wako na umri gani?
Ako 13.
13. Na wakati yenye unatoka jioni, huwa unamwambia unaenda kufanya nini?
Nikitoka jioni huwa nadanganya watoto wangu mi naenda kulipisha ma lodgings. Asubuhi ni lazima nifue zile masheets za lodgings ili niweze kurudi nyumbani.
Na kwa sababu huyo mtoto wako anaendelea kukua hata saa hizi, najua tu mtoto wa 13 years kwa hii generation lazima anajua vitu mingi sana. Huwezi ona kama kuna watu wanaweza mwambia ama anaweza jua kitu yote na ikaleta madhara?
Anaweza ambiwa but ameshasikia wamama wakinisengenya. Na hiyo kitu ikamuhurt. Na akakuja akaniuliza. Mimi nikamwambia wamama walikuwa tu wananisemea kwa mabaya, lakini mimi huwa naenda kulipisha ma lodgings na nafua mashuka. Lakini hiyo kitu ilikwaza huyo mtoto wangu sana. Ndio maana nimeamua hata niache hii kazi. Juu hao watoto wangu wote ni wasichana na wanaendelea kukua. Sitaki waige mfano mbaya. Ama mtoto wa huyo wangu wa class 6 afike mahali aseme mamasi alikuwa anafanya hii na alikuwa anafanya sababu yetu, naye aone nimelemewa aseme wacha mimi naye nifanye sababu ya mama yangu.
Na umesema iko na changamoto, kuna shida yoyote umeipitia kwa hii kazi yako yenye maybe ukikumbuka inakuudhi sana?
Changamoto yenye mimi nimepitia tu ni kwenda na mwanaume na akakataa kutumia kinga na akanitumia kwa nguvu.
Maybe ulienda hospitali ukapimwa kama uko sawa ama?
Nilienda chemist nikanunua hiyo dawa ya 72 hours peke yake.
Na kama mtu anaweza, ungependa kusaidiwa aje? Kwa sababu ama ungependa kuambia wale wasichana wengine ama wale wanawake wengine wenye wanataka kujihusisha na mambo kama hayo, ungependa kuwapatia advice gani?
Wanawake wenye wangependa kujihusisha na hii kazi ya street woman ya usiku, ningewaomba wasijihusishe juu si kazi mzuri. Iko na madhara yake. Either unaweza pata ukimwi ama upate mtu aende akuue. Mambo ni mingi usiku. So ni hata heri mtu aandikwe kazi kwa hoteli ama kazi yeyote, lakini hiyo si kazi mzuri.
Sasa juu umeacha sahii hiyo kazi, umeacha hiyo kazi ya hiyo street yenye unafanya, unapanga kufanya kazi gani sahii ama ungependa ufanye kazi gani kwa sasa?
Ningependa kufanya kazi ya kakibanda, kazi yoyote tu yenye itanisaidia kulipa rent na kusomesha hao watoto wangu. Ile tu kidogo yenye Mungu atanibariki nayo ndio ninataka nifanye.
Na utafanya aje mpaka hii kitu itoke kwa ile akili ya mtoto wako, kwa sababu saizi hata kama ulimkataza bado hiyo kitu iko ndani. Unaona utafanya aje ndio umsaidie hiyo dhana hiyo neno itoke kabisa kwa akili yake, asione kama mama yake ni mbaya nini? Utatumia mbinu gani?
Ili nisaidie huyu mtoto wangu ndio maana nimeacha hii kazi. Na hakuna wakati ataona ninaenda usiku tena nje. Ndio nimeamua nibadilike. Juu pia mimi singependa mtoto wangu afanye hii kazi. Na siwezi taka nimalize nyota ya mtoto wangu, sababu huo mtoto wangu huo mkubwa anasema anataka asome, akufanye beauty na afanye catering. Sasa nisipokuwa mama mkamilifu, nikuwe tu mama wa kurukaruka, huo mtoto hataiga tabia mzuri na labda anaweza maliza nyota yake.
Na pia kuna hawa single mothers wenye mtu anatoka tu kwa bwanake, maybe hajakosana ama maybe hayuko comfortable hapo na anatoka anakuja streets. Ungependa kuelimisha huyo mama, unaweza mwambia nini? Ama msichana yote kama umuelimishe umwambie, unaweza kumwambia nini haswa?
Mama mwenye hajakosana na mume wake na anasaidiwa na mume wake asitoke kwa ndoa yake. Pia ajue mkono moja haiwezi, lazima atahitaji msaidizi. Na pia kwa ndoa kuna kuanga na changamoto. Kama mume akusaidii chakula, kama kusomesha watoto, hiyo ndio inaweza kuwa kesi yenye unaweza toka kwa ndoa, lakini si uingilie hii kazi. Unaomba Mungu, unamwambia kupatie kazi ingine, ama unaanza vibarua, ama unaenda hata unaandikwa kazi. Lakini kama mume wako anakusaidia na chakula, anakulipia watoto school fees, hiyo ingine wachana nayo. Kaa uvumilie kwa ndoa yako, ulee watoto wako, sababu watoto ndio wanafanya mama tunakaa kwa ndoa.